Jina langu naitwa Ali Said Bakar, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hifadhi na Uendeleza Mji Mkongwe. Leo tumependa kuwaita vyombo vya habari kuweza kutoa taarifa fupi sana, na kitu ambacho kimenileta hewani ni kuhusu matukio mbalimbali ambayo imekuwa sasa ni tabia ya watu ambao niseme kwa nia zao ambazo hatuzifahamu, wamekuwa aidha wakitengeneza matukio ama wakirusha matukio ambayo uhalisia wake hautafutwi au hauelezi uhalisia wa tukio au nani kahusika na tukio. Kwa hiyo lengo la taarifa hii kwanza ni kueleza utaratibu wa pale ambapo panatokezea sintofahamu au jambo lolote lile ambalo mtu anaona hakutendewa haki kwenye eneo la mamlaka Mji Mkongwe katika kutekeleza kazi za kila siku za aidha watumishi wetu ama viongozi wa mamlaka. Utaratibu ni kwamba kama kuna jambo lolote lile ambalo unahisi haliko sawa sawa, unatakiwa uripoti kwa mamlaka Mji Mkongwe. Mkurugenzi mkuu yupo. Mkurugenzi mkuu kazi yake ni kuweza kutafuta suluhu ya hilo jambo kwa kuanza kujua chanzo cha hilo jambo, alosababisha nani na ni nani. Ikiwa hukuridhika na maamuzi ya uongozi ambao ni mkurugenzi mkuu na kamati ya uongozi, maana yake kwa sheria yetu unatakiwa uende ukate appeal kwa bodi ya wakurugenzi ya Mji Mkongwe, na ikiwa hukuridhika na bodi ya wakurugenzi unakata rufaa kwa Mheshimiwa Waziri wa Utalii ambao ndio taasisi iko chini yake. Na ikiwa hukuridhika na uamuzi wa waziri, hapo utaratibu unaofuata ni kwenda kwenye vyombo vya mahakama. Kwa hiyo kwanza hii ningependa umma ifahamu, maana yake imekuwa sasa ni tabia watu baada ya kwenda kwenye chombo ambacho kinaweza kutoa haki wanakimbilia kwenye mitandao na kueleza vitu ambavyo saa nyingine au mara nyingi havina uhakika. Kwa hiyo lengo la kuja hapa tukiwa na tatizo na tunapokea kesi, kujua kwanza nani kasababisha. Na wanasema siku zote watu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo Mji Mkongwe tunashukuru inafanya vizuri sana. Kwa hiyo tuna watu ambao wengine kwa maksudi kabisa wanajaribu kutaka kurejesha nyuma juhudi za mamlaka ambazo pia niseme ni juhudi za serikali ambazo awamu hii imeweka nguvu kubwa kuhakikisha Mji Mkongwe unaimarika kwa usafi, kwa kupangwa biashara, lakini pia kupangwa nidhamu ya vyombo vya usafiri. Na hii inakuja si tu kwamba Mji Mkongwe tunasema ni mji mkuu wa Zanzibar, lakini ni mji ambao ni urithi wa dunia. Kwa hiyo si mji ambao tunautumia peke yetu. Ni mji ambao kwa mujibu wa sheria za kimataifa unatakiwa utumiwe na watu wote. Kwa hiyo pia mji huu ni kwamba tuna dhima kubwa ya mkataba wa urithi wa dunia ambao imesainiwa na Tanzania kwamba lazima tuulinde. Tumeona karibuni ndani ya wiki moja ndani ya Mji Mkongwe kumetokea matokeo ya moto ambao ni mawili. Na matokeo haya yanatokezea aliyesababisha moto au mtu ambaye kaeka magari ambayo gari la moto hawezi kufika, huwa yeye hata hashughuliki zaidi kama sisi ambao tunatakiwa tuhakikishe kwamba moto unazima, lakini moto huo hauongezeki na kuathiri majengo jirani. Ni jambo ambalo si kiashiria kizuri kwa au eneo hili linapata moto kwa mara mbili kwa wiki, ni kiashiria kimoja ambacho si kizuri. Na sisi kama mamlaka kwa kupitia, kwa niaba ya serikali, lazima tuchukue juhudi na tahadhari za kuhakikisha kwa maeneo yetu yote ya Mji Mkongwe kwanza ambayo yanaingia njia za ndani, kuanzia sasa hayatakuwa na gari muda wote. Hii ni kwa ajili ya kuweza kurahisisha pale dharura ikitokezea, magari yetu haya ya fire ambayo ni makubwa yaweze kufika maeneo hayo kwa wakati bila ya kuanza kutafuta nani mwenye gari, bila kutafuta gari ya manispaa ije kubeba gari ambayo inachukua muda mrefu. Sambamba na hilo, niseme kwamba mamlaka Mji Mkongwe kuna baadhi ya watu ambao labda gari yako inakamatwa au chombo chako wanakuja hapa na tunawasikiliza, na sisi utaratibu wetu aliyekamatwa, aliyekamata wote lazima waje wajieleze, na ukweli unapatikana, sisi mamlaka inachukua hatua. Na tayari tumeshachukua hatua. Nafikiri karibuni mliona tulitoa kwa vyombo vya habari kutangaza ndugu Mawaya ambaye maarufu Mawaya, tukasema kwamba huyu kutokana na tabia ambazo alikuwa anazifanya na maudhi alikuwa mengi, tukasema moja kwa moja tutoe kwenye vyombo vya habari baada ya kumkataza, na baada akawa anaendelea kwamba huyu mtu hahusiki. Lakini mamlaka pia ina askari ambao kadhaa walishaondoa kazini kwa sababu mbalimbali, ikiwemo pengine nyingine kwa vyanzo vya rushwa. Kwa hiyo sisi tunapokea malalamiko na tukiyapokea tunayafanyia kazi bila ya kuangalia alofanya ni mtendaji wa serikali ama ni mwananchi. Kwa hiyo kwa tangazo hili niseme kwamba lengo kuu ni kufahamisha umma kwamba panapotokea shida yoyote tusigeuke wanaharakati kurusha picha kwenye mitandao. Hilo jambo halitusaidii chochote. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinafanywa kwenye nchi na Dr. Mwinyi chini ya serikali ya awamu ya 8 kwa kupitia taasisi zetu mbalimbali.
Lakini hivi sisi tuna kawaida, niseme sijui Zanzibar au labda ni tabia gani hii, kwa vitu hivi havishabikiwi kurushwa ikaonyeshwa maeneo ya Zanzibar. Lakini ikitokea dharura ndogo ambayo saa nyingine hatujui nani kasababisha, inawezekana mtu kasema ni askari wa Mji Mkongwe, lakini kwa sio askari wa Mji Mkongwe. Na hii ikawa pengine ni mtu tu mwingine ambaye pengine kataa kuchukua hiyo nafasi kufanya hilo jambo. Lakini tayari na jamii ikaweza kuchukua upande mmoja kuweza kusema Mji Mkongwe inafanya hivi kwa lengo la kupaka matope Mji Mkongwe. Ili tuwe na ushahidi wa jambo, lazima mtu afike hapa, tufanye usaili waliohusika. Baada ya hapo mamlaka inachukua hatua. Mambo ambayo yanarushwa mitandaoni bila ya kuwa na ushahidi kutoka kwa mamlaka, mambo hayo yapuzwe, na wote ambao wanahisi wana haki imenyimwa, sisi tunaomba waje mamlaka na tutafanyia kazi, na tumeshafanyia kazi mengi. Na tunapofanya kazi jambo linalohusu jamii kwa ujumla, taarifa tunatoa kwa jamii yote kwamba hatua gani tunazichukua, kama tulivyofanya karibuni kwenye suala hili la huyu kijana ambaye anafunga parking na kuweza kusumbua watumiaji wa gari ndani ya maeneo ya Mji Mkongwe.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.